Narudia tena, Mungu ananisisitiza.
And I repeat again, God direct me to say this.
Kitu cha kwanza, lazima uweze kujua kile ambacho unachotaka.
First things, you must know it. The things that you, if you know what you lack,
Ukishajua kile ambacho unachokitaka, uanze kukitendea kazi.
you must start to work on it.
Mungu ananiambia nikwambie baba,
And God direct me to tell you this.
usiidharau mbegu ndogo, usidharau mbegu
Don't ignore the things. Don't ignore it.
ndogo
Small that you have it.
ambayo uliokuwa nayo. Kwa mbegu hiyo hiyo ambayo uko nayo ndogo,
The small things that you have, put in the ground.
ipande kwenye udongo, imwagilie maji, weka mbolea, itakuwa tu.
Put just water. Just put the it will grow.
Haijalishi na miaka mingapi hiyo mbegu udongo uliokuwa nayo.
It's not like how many years it is inside.
Usiwe na haraka, usichoke kumwagilia.
Don't be fast. Don't
Palilia majani, ukiona naota palilia.
most of the time remove the glass.
Tafuta mbolea, weka, itastawi.
Just put the vegetable. It will be fine.
Majira Mungu aliyokusudia yataanza kutoka matunda.
The time that God directs, it will show up the result.
Mungu huanza na kitu kidogo.
God starts with the small things.
Ni kawaida Mungu huanza na kitu dhaifu.
And God starts with the something that God don't start with the big things.
Mungu haanzi na kitu kikubwa. Kawaida Mungu huanza chini na kuinua na kupandisha juu.
The way start small things and go up.
Ukiona kitu kinapanda juu hakijatoka chini, ni rahisi sana kubomoka. Unajua Mungu anachoniambia?
You know what God tell me?
Unapopanda mbegu, manake ile mizizi inaenda chini.
If you put something in the ground, and